Kwenye makala maalum, mtindo wa kufuga nywele aina ya dreadlocks ni mtindo uliokubalika kutoka enzi za kale, huku wake kwa waume wote wakijitosa kung'aa kwa mtindo huo. Hata hivyo, kama wengi wanavyofahamu, kuafikia urembo unaoambatanishwa na mtindo huu si rahisi. Ndio maana biashara ya baadhi ya watu wenye nywele aina ya dreadlocks huzinyoa na kuziuza kwa wateja imeshika.
Ni mtindo ambao unaendelea kusheheni kote ulimwenguni. Ulidhaniwa kuwa mtindo wa wachache wanati au kipenda Rastafarians, lakini ama kweli mtindo wa kukuza nywele za kusokota, yani dreadlocks, umekubalika kote. Wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, wote wanakuza nywele hizi. Lakini kinachowatoa jasho wengi ni safari ya kukuza nywele hizi. Wengi wamevunjika moyo njiani, na kwa wavumilivu wanafurahia matunda ya jasho lao. Huyu hapa ni Asha Mandela, mwanamke ambaye amevunja rekodi kwa kuwa na nywele za kusokota ndefu zaidi ulimwenguni, kufikia kiwango cha kuingia katika kitabu cha Guinness Book of Records. Dada huyu kutoka nchi ya ughaibuni, japo asili yake ni ya Afrika Kusini, anaelewa vyema maana ya uvumilivu. Kwa sasa nywele hizi zimefugwa kwa muda wa miaka 25 na urefu wake ni zaidi ya futi 21. Wenye tamaa ya kufikia kilele hiki, hata hivyo, wamebuni njia ya mkato ya kufurahia utamu wa nywele hizi zilizo na gharama kubwa ya kuzitunza. Nchini Afrika Kusini, kando na wizi wa mikoba na vitu vingine vya thamani, kuwaibia wenzao nywele na kisha kuziuza kwa bei ya juu kwa wateja walio na nywele fupi. Wanaonunua wanapoenda saluni, nywele hizo hubandikwa ili kuongeza urefu wa nywele zao. Bei ya kununua hulingana na urefu wa nywele ambayo huwa kati ya shilingi 70,000 na 80,000 pesa za Kenya. Ni hali ambayo imezua taharuki kiasi cha kuwa wafuasi wa mtindo huu wameamua kukata bima itakayosimamia mkosi wowote wa aina hiyo. Na Asha Mandela ni mmoja waliochukua bima hiyo.
Normal, like now when it's dry, it's, I would say, a little over 10 pounds.
Ni katika kisa hiki ambapo nilitaka kujua iwapo wapenzi wa mtindo huu humu nchini hununua nywele aina ya dreadlocks na kisha kuziongeza kwa minajili ya kuzirefusha, yani extension, badala ya kufuga nywele zao. Saluni niliyoitembelea ni ya Dreadlocks Parlor iliyoko katikati mwa jiji la Nairobi. Nilikutana na mtaalamu huyu kwa jina Douglas.
Hiyo ya kuweka natural hiyo tunapata, lakini si kwa wingi vile, juu si kila mtu anataka kuweka nywele za mwenzake kwa kichwa, unaona? Alafu kuzipata pia ni shida.
Na je, kunayo maeneo maalum ambapo wateja hao hununua nywele hizo?
Natural you won't find them in the shops. Hiyo labda kwa mtu binafsi ama kwa salon yenye inatengeza mambo za locks.
Mteja huyu, mtazamaji, ni mmoja wa wale waliobandikwa nywele kuongeza urefu wa nywele zao. Tizama matokeo yake. Ama kweli ni vigumu kujua tofauti. Upande wa pili wa saluni hiyo nilipata maoni ya wateja.
It is not healthy. It is not hygienic.
I've not seen them, but I just hear about them.
Huwezi sema ati nywele ya mtu itakudhuru. Kama imeoshwa vizuri, inashukwa vizuri, pia utakaa vizuri, utafurahia.
Huenda ikawa habari njema kwa wapenzi wapya wa mtindo huu mpya wa nywele aina ya dreadlocks. Hata hivyo, japo ndio mtindo mpya, uamuzi bado umo mikononi mwa wateja, kwani kunao wengine wapo tayari kufuga nywele zao tofauti na wale wanaotaka njia ya mkato. Kamchemenza, KTN Leo.